Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya bwana. Naona ameweza hapa kuposti video ambapo anajaribu kuzungumza kuhusiana na jinsi gani ambavyo mwaka kesho ataenda kufanya maajabu kwenye industry ya muziki.
Tanasha Donna. Industry ya mziki. Kwa maanake ni mwaka ambao anausubiri kwa hamu sana.
Yeah. Na jinsi gani ambavyo mwaka bwana ulikuwa ni mgumu, changamoto za hapa na pale, lakini kuna mambo baadhi ambayo ni makali mazuri ameweza kuyafanya, au sio?
Ameyafanya kweli.
Amedondosha EP yake bwana ya Donatella EP, na ile EP ameidondosha akiwa katika mahusiano na Diamond.
Yeah. Alikuwa bado kwenye, lakini ndio kwa mwisho mwisho. Wakataka walikuwa huenda ndio kwa kila mtu ashaanza ku lose interest.
Ilikuwa mwisho mwisho.
Kwa sababu unajua mwaka huu baada ya kuachia EP alikaa muda mfupi tu akawa ameondoka ya.
Akawa amechapa na kweli kweli kabisa alikuwa kwenye hizo kwenye harakati za
Kwa harakati yani hapa nikimeza tu mimi hapa naondoka. Ilikuwa ndio ikawa kwenye mpango wake kwamba nikisha
au ndio maana hata Diamond alikataka kufanya nini?
kuhudhuria kwenye,
Kuperform kwenye EP yake.
lakini ya alisema kwamba si unajua pesa sije manager walisema kwamba wanahitaji kipunga cha kirefu nini si kawaje, akawa na kifamilia ikabidi arudi.
Alihudhuria lakini akarudi. Lakini yeye Diamond akasema nimepata tatizo la kifamilia.
Watu wakaanza kusema mara Hamisa mara ni unajua watu yeye kicho kipindi watu kila mtu alikuja na issue yake kubwa, mara mama anaumwa vitu kama vile.
Mara mama anaumwa.
Kwa hiyo of course mwaka huu kwa Tanasha ametoa EP yake.
Ametoa EP, ametoa single kama vile sawa nini.
Yeah, ametoa ma collab tofauti tofauti.
Lakini vile vile katoa collab, ametoa na Lava Lava, nani Mbosso, Diamond, Masauti, Khaligraph Jones.
Nani Mbosso, Diamond, Masauti, Khaligraph, iko ni wengi wengi.
Unaona, kwa hiyo kidogo mdada yuko vizuri kwa mtu ambaye ni chipukizi.
Yuko vizuri, anajituma.
Kwa mtu ambaye ndo kwanza anaingia kwenye game, kwa kweli yuko vizuri.
Ni
Calypso bwana ilitoka video, lakini bwana tukuweza kuwachambulia bwana.
alitoa. Kabisa. Tulikuwa mambo mengi ndugu yangu. So unajua ndo kwanza ma Krismasi, manini, maandalizi, vitu kama vile hapo.
So tugeze, kama mnataka uchambuzi wa Calypso basi unaweka comment yako hapo. Na weka comment, tutaangalia sasa kama tutaona labda watu wengi wanataka uchambuzi au tayari mnaifahamu. Basi yote na yote yanawezekana. So tumsikilize hapo Tanasha akizungumza.
Ya kabisa.
Hello, beautiful people. Hello, Africa. Hello, world. First of all, happy holidays and happy festive season. I just want to say thank you on this video. Thank you, 2020. It's been a tough year, but at the end of the day, we remember to stay grateful and thankful for the things that we have been able to accomplish during these tough times. I want to say thank you to everybody who's believed in the brand, believed in the craft, from the creatives who've come together to make things work, from the producers, from the collaborations that I've done from January up until now. We dropped an EP, we dropped singles, collabos. It's been an amazing year. 2021, there's room for a lot of growth, room for a lot of improvement. And at the end of the day, the goal is not just taking East African sound to the world. The goal is creating an African sound that we can all relate to and that can inspire people out there and show them that everything is possible if you put your mind to it.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza Tanasha Donna Oketch anasema bwana, mwaka 2021 kama Mungu akijalia, nadhani watu ni wengi kwa kweli ambao wamejiandaa kwa mabomu.
Jalia tukafika. Ya 2021 kila mtu ana, kwa sababu hata yeye mwenyewe kutuahidi kwamba atakuwa na albamu. Anaweza akaachia albamu 2021 kama Mungu akijalia mambo yake enda sawa ataachia. Kwa
Ambapo kwenye albamu yake sasa kuna wasanii wengi tofauti tofauti tayari
tofauti tofauti, haijaribu kusema kwamba Nigeria, si Uingereza, Jamaica, wapi kule na Tanzania pia na Isa ndio kina Nandy wale. Kwa maana yake ni mwaka ambao unasubiriwa na mashabiki zake pia na yeye mwenyewe anasubiri kwa hamu kwamba ukifika niachie magoma. Of course mi namu appreciate, nampenda kwanza, ni mpambanaji. Yaani ukiona mwanamke anasema yuko peke yake alafu anasimama bado mpaka sasa anafika mbali sana. Kwa sababu hata kama na manager wake ambao ana manage, lakini bado yeye kama yeye naye anaonyesha nia ya upambanaji. Yani studio mara kwa mara yupo, utamwona yani asili ni kazi yake, kama ni kama anavyosema vipaumbele vyake ni viwili tu, ni mziki na mtoto. Basi kweli unaona kweli hapo kweli anajituma kweli kwenye mziki.
anajituma. Unajua kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa anafanya muziki, bora hata angeuza mitumba tu.
Basi tuliende. Unaona hata tumuelewi kabisa yani. Kwa hiyo Bwa, acha tuliende, maana hata mimi sielewi muziki wako unaendaje. Lakini ndio hivyo, mwanamke huyo anajituma na kweli unaona mapokezi ni makubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu kama hiyo ngoma yake ambayo katoa hii inaitwaje ambayo iko na Khaligraph?
Calypso.
Calypso. Asivi kibongo bongo niliona jana, ilikuwa si ni jana, ilikuwa kama vile on 20 kama vile 32 33.
Sasa hivi iko 39.
39. Kwa maana yake ngoma inafanya vizuri.
Ina siku 4 400,000.
Lakini ni kwa kila laki kwa msanii kawaida kabisa, ni kawaida sana.
One day vizuri, niko vizuri.
Yuko vizuri mno. Kwa hiyo Tanasha mimi nampa hongera zake na nahisi ana magoma mengi sana huyu mdada, kwa sababu hii hapa ngoma nahisi hata hakuwahi kutusanua watu kwa kuona kama ameingia studio na Khaligraph, lakini tumekuja kuona tumeachia ngoma. Tukuja kuona kuna ngoma tushawahi kuona yuko studio labda na Masauti na ni yule ni Otile Brown ndio aliwahi kuonekana yuko studio. Kwa maana yake una na project nyingi sana ambazo anatakiwa aziachie kwa ila hatuzifahamu. Kama hii ngoma imekuja tu kufanya kama vile surprise. Hatukujua kama ana ngoma na Khaligraph tofauti na ile ride ile.
Ride, yeah.
Lakini sasa hivi tena akachia kitu kingine ambacho kamshirikisha mshikaji. Kwa hiyo maana yake ana vitu vingi viko kwenye maktaba.
Kwenye store.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Ya, hapa naona ana total views milioni 19 bwana.
Yuko vizuri eh?
Anatembea. Nilikuwa jana najaribu kuangalia Ibra na milioni 18.
Anatembea sana. Ibra Harmonize.
Ibra Harmonize bwana.
Okay, kwenye mziki wake.
Ya, kwenye mziki hadi sasa hivi views.
Ambao wameshafikisha.
Yeah, nikicheki hapa Zuchu. Zuchu yeye bwana ananiambia hapa na milioni 84.
Wa moto. Huyu na Nandy mle mle. Au Nandy anaweza kuwa anazidiwa kabisa.
Nandy atakuwa na mzidi Zuchu. Ngoja niangalie hapa kitu kama hicho views. Total views kwenye YouTube.
Okay.
Acha tuangalie hapa views 86.
86, hiyo 84.
Yule 84.
Kwa maana yake ni mle mle, wanataka kufanana.
Mule mule.
Kwa sababu huyu hapa na mwaka mmoja kwenye game, huyu hapa ana miaka kadhaa.
Huyo miaka
Kwa maana yake Zuchu wa moto.
Acha.
Basi huyu mdada kweli atakuja aongoze. Yani awe kinara Tanzania ni East Africa, kwa sababu kama mwaka kama mwaka na mwakani akiona juhudi kama za mwaka huu alizozifanya, anaweza kafika mbali zaidi.
Atakuja tuokoe. Yeah.
Lakini kama atakuwa na utaratibu ule wa Wasafi, unatoa ngoma kwa muda, si ngoma moja moja kama Lava Lava, basi Zuchu tutakuwa tunamsikia kwenye magazeti tena.
Kama lava lava.
Zuchu, kapita hapa hivi, hamjamuona eh. Lakini ndio hivyo, ila kikubwa ni kujituma, kwa sababu kina Alikiba wanatoa ngoma moja, walikuwa wanatoa ngoma moja kwa mwaka, lakini bado walikuwa majina yako pale pale.
Yeah. Majina yako pale pale.
Mtu anaenda akitoa ngoma inaishi, akitoa ngoma moja bado watu wanaishambulia, wanasema Alikiba karudi, Alikiba hivyo, yani unaona.
Ngoma inaishi.
Kwa hiyo manake hata Zuchu nani msanii yoyote tu ukiwa unatoa unikiweka tu ratiba kwamba nitakuwa natoa ngoma moja kwa mwaka au ngoma mbili kwa mwaka, hivyo unatoa ngoma zile zinakuwa ni hit song. Usitoe ngoma tu za kawaida eti kisa tu unatoaga mimi ngoma moja kwa mwaka.
Yeah.
Toa ngoma kali alafu iende mtaani, watu waipokee.
Iende. Ndio.
Kwa hiyo ngoma lazima utaendelea kufuatiliwa na watu watakupenda tu siku zote kabisa.
Kweli. Bwana, si tusioongeaje sana, tumeamua tukusogezee kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukiongea. Ni kipindi cha nyuma, nadhani ilikuwa ni siku ya Christmas, au sio?
Ya Christmas, okay.
So Tanasha aliweza kupost hiyo video akawa amezungumza na nini, so tumeona tukusogezee bwana leo ikiwa bado ni mapema kabisa. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bufanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.